Lakini tumeona hapa Kavuu uzalishaji upo mkubwa sana, eh? Kwa hiyo uzalishaji wa chakula uendane na upatikanaji wa maji wa uhakika. Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi kama Wizara ya Maji kuhakikisha maeneo yote ya Tanzania yanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa, hata kwenye bajeti yako nitakuangalia kwa namna ya kipekee. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, narudia tena, hatutokuwa kikwazo. Wahandisi wetu wa maji ni wapongeze kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Naendelea kuwasisitiza, mkitaka kufanikiwa na mfanye kazi yenu vizuri, washirikisheni viongozi, washirikisheni wananchi, wala hamtopata tabu. Wakati mwingine tunajiingiza kwenye changamoto wala hazina ulazima kutoshirikisha viongozi husika. Waheshimiwa madiwani hawajui, wenye vitu wa vijiji hawajui, DC hajui mradi wa wapi. Jamii ipo, ishirikishe na wao watakusaidia.
Kwanza maji si safi na salama, ulivyoona hata vumbi na nini, wakati mwingine tunapenda kufungua unakuta kuna tope zimo mle ndani. Kwa hiyo tunaomba katika hilo, najua kama umeliweza hili na umeshasema hautatuangusha Mheshimiwa Waziri, tuna uhakika kwamba mambo makubwa yanakuja. Lakini swala jingine linalotushangaza ni kwamba main pipe hii inapita eneo kama hapa, hatua moja, mbili au tatu, mwananchi unaambiwa kufutiwa maji unatakiwa ulipie 250,000, 300,000. Sasa tunajiuliza, hivi kweli ni waziri huyu huyu ndio ameoda gharama hizi kubwa kwa mwananchi ambaye hajiwezi? Kwa sababu baadhi ya wananchi hawana uwezo kabisa hata wa kuvuta maji kwenye kazi za siku unakuta ni kubwa, hawana uwezo, lakini wanaamua kutumia visima vya jumuiya. Sasa mmoja akivuta kutoka nyumbani tu main pipe 250,000 mpaka 300,000, ushahidi upo. Tukasema hiyo tulihoji ni sahihi?
Tusiweke magharama ambayo hayana ulazima, ambayo yatamkwamisha mwananchi kuunganishwa maji kwa urahisi. Nyinyi mnajua namna ya kupata vifaa kwa urahisi, mnaelewa vizuri, mnajua namna ya kuvipata vifaa kwa urahisi. Isitumike namna ya kutaka kuwaumiza wananchi hawa wa chini kwa visingizio wa gharama vya vifaa. Mnanielewa bwana? Vifaa katika bei ya soko wala havina gharama kubwa. Wekeni bei halisia na fanyeni estimation